Nchini Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, ndipo gari la wagonjwa lilifika pale kuwachukua Evelyn na Farihani, huku Nasi na Mr. Mahaha wakaingia kwenye taksi. Wakati huo msichana mrembo aitwaye Queen akawa anamuuliza Mr. Jerry,
Dadi, mbona mi sielewi? Sielewi kinacho.
Kabla hajamaliza kuongea, huku Mr. Jerry akamjibu, usijali, nitakuelezea kila kitu, lakini kwa sasa naomba tuende kwanza hospitalini. Kisha Mr. Jerry akasimamisha taksi, wakaingia yeye pamoja na Queen, wakawa wanalifata lile gari la wagonjwa. Muda huo Gerard akawa amemsogelea Sara huku akimnyoshea kidole na kumwambia kwa hasira, unaona ulichonifanyia? Unaona ulichokisababisha? Unaona jinsi ambavyo unaniharibia maisha yangu wewe mwanamke? Wewe ni shetani Sara, wewe ni shetani kupita kiwango. Huwa unakuja kwenye maisha yangu ili kuharibu furaha nayokuwa nayo na amani. Unaona jinsi ambavyo umeniharibia? Unaona? Sara akamjibu kwa kujiamini,
Mimi Sara, leo hii nimekuwa shetani kwako wewe eh? Yaani wewe huyu ulisimama hapa mbele yangu, mimi nimekuwa shetani kwako? Unataka kuniambia kwamba umesahau kuwa mimi ndiye niliyesababisha wewe ukawa hivi ambavyo ulivyo sasa?
Gerard akamjibu kwa jazba huku machozi akimrenga machoni, nyamaza Sara, naomba uachane na mimi, achana na mimi kabisa, sitaki kukuona, na leo ndio iwe mwanzo na mwisho. Sikutaki Sara, sikutaki. Kisha Gerard akaenda kuingia kwenye gari lake, akawasha na kuondoka pale kwa spidi kali sana, huku Sara akabaki anamtazama Gerard kwa dharau na kufikiria, yaani leo Gerard mimi ananiona kuwa ni shetani kwake. Anafikiri hatua ambayo yeye amefikia kwenye maisha yake, ni nani aliyesababisha afike hapo kama sio mimi? Ananidharau, ananipandishia sauti, kisa kile kimwanamke chake. Ina maana akiona kile kisichana ni cha maana zaidi kwake kuliko mimi. Oh my God. Najua ni kwa kuwa zaidi ya mwaka mzima nilikuwa mbali na yeye.
Anadhani kuwa labda nilimwacha Solemba. Okay, it's fine. Sasa nimerudi na nitahakikisha Gerard anarudi katika himaya yangu. Najua hana ujanja kwangu. Hizi ni hasira za muda mfupi. Gerard ni wangu tu.
Kisha Sara akaenda kuingia kwenye gari lake. Mara simu yake ikaanza kuita, na alipotazama akaona kuwa anapigiwa na mume wake Mr. Jerry. Hivyo Sara alipokea na kuanza kusema,
Hello Habi, mumeshafika airport?
Mr. Jerry akamjibu, yes darling, ila tutachelewa kidogo kurudi nyumbani, kuna dharura kidogo imejitokeza na nitakueleza vizuri zaidi nitakapofika nyumbani. Sara akauliza kwa mshtuko.
Queen anaumwa au ni nini hilo tatizo? Ni kitu gani ambacho kimwakuta?
Mr. Jerry akamjibu, Usijali mke wangu, Queen yuko salama kabisa, ni dharura nyingine kabisa tofauti, haihusiani na afya zetu. Kwa hiyo kuwa na amani mke wangu, sawa? Nitakapofika nyumbani nitakusimulia kila kitu, usiwe na shaka. Sara akashusha pumzi na kusema.
Sawa mume wangu, take care.
Sara alikata simu ndipo akawasha gari na kuanza kuondoka, ambapo getini alipishana na gari la Barbara likiwa ndo linaingia. Barbara alipaki gari na kuteremka haraka, akaenda hadi mlangoni, akafungua picha ya Emmanuel katika simu yake na kuonyesha wale watu wa mlangoni kama wamemuona, lakini akajibiwa kuwa hawajamuona Emmanuel. Hivyo ikabidi Barbara amwandikie message mfanyakazi wake akimuomba amwangalizie Emmanuel mule ndani ya ukumbi kama atakuwa amemuona. Ndani ya dakika kadhaa yule mfanyakazi akamjibu Barbara kwa kumwandikia message inayosema, bosi, nimeangalia kila upande lakini sijamuona mdogo wako. Hapo ndipo Barbara alipoamua kuzunguka sehemu yote ya paki magari akilitafuta gari la Emmanuel. Alizunguka sana parking lakini hakuweza kuliona. Hivyo ikabidi Barbara arudi ndani ya gari lake na kujaribu kupiga namba ya simu Emmanuel. Ikaita mpaka ikakatika bila ya kupokelewa. Punde si punde akasikia mjumbe mfupi ukiingia kwenye simu yake, na alipofungua akakuta kuwa ujumbe huo umetoka kwa sekretari wake ukiwa umeandikwa ya kwamba
Bosi wahi Muhimbili hospitali. Nimepita hapa Mwenge nimekuta mdogo wako ndo anaingizwa katika gari la wagonjwa. Amepata ajali mbaya sana ya gari.
Barbara alishtuka na kutupa simu pembeni, kisha akawasha gari na kuondoka haraka kuelekea Muhimbili hospitali. Muda huo Faraji bado yuko ndani ya gari lake, analitazama gari la Chris jinsi linavyozidi kuteketea kwa moto. Punde si punde akaona pembeni kidogo ya gari linalowaka moto, ndipo Agnes anatambaa kwa magoti, ikiwa kichwani kote hadi usoni ameloa damu. Mara akaonekana akiwa amelala chini na kupoteza fahamu. Ikabidi Faraji awashe gari lake haraka, akalisogeza karibu na mwili wa Agnesi, ndipo akanyanyuka na kumbeba Agnesi akamwingiza ndani ya gari lake, kisha akaondoka naye. Wakati huo maeneo ya Kigamboni, ikawa Joseph ndo anafungua mlango kuwapokea baba yake mdogo Mr. Othman pamoja na mama mkwe wake Bi Fatma. Akawakaribisha kisebleni, kisha mabegi yao akayapeleka katika vyumba alivyoandalia. Alafu akarudi sebleni kuanza kusalimiana nao, pia kupiga nao stori mbalimbali kuhusu safari zao. Hatimaye Mr. Jerry na Queen wakafika Muhimbili hospitali ambako alikuta Evelyn na Farahani wanateremshwa katika gari la wagonjwa. Lakini kabla Mr. Jerry hajateremka, ndipo Queen alipomzuia baba yake huyo kwa kumshika mkono huku akimwambia.
Dadi, ebu subiri kwanza. Kabla hujateremka, naomba unieleze kwa nini unawafuata hawa watu? Yaani tumetoka kule airport mpaka huko hospitali. Kuna nini kinachoendelea hapa? Uje sielewi, alafu unaonekana kuwa umechanganyikiwa kuliko kiasi. Nini tatizo?
Mr. Jerry akamjibu, nadhani kilichotokea pale airport ulikuwa umekiona. Sasa basi, yule kijana aliyedondoka ni mtoto wangu kabisa kumzaa.
Na yule mwanamke ambaye alidondoka pia ndiye mama yake yule kijana. Ni miaka mingi sijaonana nao wala kusalimiana nao. Nina uhakika hali iliyowakuta mpaka kupelekea wao kupoteza fahamu pale airport ni kwa sababu wameniona mimi. Tafadhali teremka kweni twende. Mr. Jerry akateremka na kumlipa pesa dereva taxi. Ndipo wakashusha mabegi yao, wakaenda kuomba mlinzi wa getini awatunzie mabegi yao. Alafu wao wakaingia ndani ya hospitali, ambapo walifika mpaka korido za vyumba vya ICU. Wakakuta Nancy amekaa kwenye viti huku Mr. Mahaha ameegemea ukuta. Hivyo Mr. Jerry alimsogelea Mr. Mahaha na kumshika begani. Hivyo Mr. Mahaha alipogeuka nyuma na kumuona Mr. Jerry, alishtuka na kusogea pembeni huku akisema, "Kaka, no! Ulishakufa sasa ni nini hiki tena jamani?" Nancy, Mr. Jerry na Queen wote walimtazama Mr. Mahaha kwa mshangao sana. Sugar Mama